Unapangaje matokeo? Matokeo sio matofali. Matokeo yanapatikana baada ya mpango mzima wa timu na goli linafungwa. Sasa matokeo yanapangwaje? Huyu aliyesema matokeo yanapangwa na chama, nataka tumuone. Chama ni nani kwenye huu mpira? Chama ni TFF, chama ni referee au chama ni nani? Anapangaje matokeo?
Bodi ya ligi?
Ni bodi ya ligi.
Chama ni bodi ya ligi?
Na katika kitu ambacho mimi niseme tu, kuna watu wanautani na nchi ya Suluhu Hassan. Anakuja mchezaji wameokota sikitoroni si wapi, wanamuita SGR.
Unamuita SGR?
Kweli?
Mchezaji unamuita SGR?
Mradi ambao Mheshimiwa Rais ameukamilisha unasaidia wananchi kwa kiasi kikubwa, wewe unakuja unauchafua unasema SGR. Kweli? Haiwezekani.
Alafu kuna kitu kingine.
Haiwezekani.
Unajua kwa Yanga kama hii, uwezo kasema Chama anapanga matokeo ili Yanga ashinde. Hivi kwa Yanga hii ya Pacome yao, Lomalisa, umeona? Lomalisa sasa hivi hatuko naye. Umeona? Kuna Aucho, kuna Mudathir, kuna Chama, kuna Aziz Ki.
Sasa hapo ulipo, hapo ulipo.
Hivi kweli utasema Chama kweli Chama anapanga matokeo kweli kwa Yanga?
Hapo hapo, hebu ishi hapo niwaambie tu. SGR anatakiwa aitwe Boka. Mimi nadhani nimemaliza hapo. Sio kuita wewe mchezaji mfupi bwana, kama tunacheza makilikili bwana.
Joshua Mutale sio SGR.
Hamna kitu bwana, hamna.
Kwa nini? Uone mbio zake. Uone mbio zake.
Wewe mchezaji, wewe mbio gani bwana, wewe mbio gani?
Toka Afrika mechi ngapi?
Wewe mchezaji pacha.
Toka afike ana mechi 4.
Goli ngapi?
Goli 0.
Assist ngapi?
0.
Sasa shot on target ngapi? Shot on target ngapi?
Hiyo SGR akwenda wapi? Tunduma.
SGR gani? Kwa hiyo niwaambie tu watu.
SGR ya wapi? SGR wapi? Yanga pale ndio kuna wachezaji, kuna watu wana maassist pale. Mtu beki yao ana assist 7 msimu uliopita.
Na
Ana goli. Wewe uone kama Yanga ni timu nzuri? Yanga iko vizuri. Yanga uweze kusema kwamba anaipangia matokeo. Kwa mfano jana rais wetu amehojiwa. Umeelewa? Amezungumza vitu vingi. Watu waandishi wa habari pale wakamhoji, wakamwambiaje? Wakamwambia vipi kama Yanga nani GSM amezamini baadhi ya timu. Uone kama kuna kupanga matokeo? Umeona engineer akaelezea akasema hivi, mbona Azam anadhamini ligi? Umeona? Amedhamini vilabu. Umeona? Anatupa na hela. Na mbona na Azam pia tunamfunga? Umeona? Na pia alizamini kombe. Umeona? La Azam. Umeona? Na kombe hilo hajawahi kuchukua hata mara moja. Umeona? Na hela pia anatupa. Wewe mbona hakuna matokeo tunayopanga?
Ngoja niwaongezee watu. Unajua Tanzania wasichokijua kitu kimoja. Nakumbuka miaka 5 iliyopita Yanga tulikuwa tunatembeza bakuli. Sasa wewe unayekaa huko umeshaiona Yanga imetembeza bakuli zaidi ya miaka 2. Alafu unakuja tu umekaa umeshiba ugali maharage au umeshiba ugali mlenda, unaanza kusema bwana wewe GSM kama una uwezo dhamini mpaka Simba. Kama una uwezo dhamini mpaka Simba, asije akakuchanganya mtu.
Kwa hiyo nataka uniambie unabishana na GB64 anayeongea pamoja na Mzalamo?
Wewe GB64 mlevi yule bwana, wewe vipi bwana, mimi namsikilizaga wewe mshamba wewe.
moja.
Yule mshamba wa mpira. 64 wapi? 64 anaita nani washamba wenzake?
Kisugu je?
Nimekwambia hamna mshamba mwenye zote wanao Yanga. Wewe unaniambia GB 64, GB 64. Huko ndani unamkuta mwalimu wetu ule wa Yanga. Huko ndani unamkuta Ally Kamwe. Umenipata? Mbwaduke yule, Mbwaduke yule. Yule lazima tumchukue Yanga tumweke pale ndani. Wale ndio watu wa statistic, ndio watu tunawasikiliza. Unaona GB 64 akishakula kitu kikali anakaa kwenye media anaongea.
Kwanza yule ni mlevi, ujue. Yule ni mlevi, alafu cha pili yule ni bange. Na bange muda wote nazungumza kitu chochote. Wewe unavyoona pale, unajua usikie kelele. Yule anapiga kelele, anachafua mic kwa basi. Mnakaa mnamsikiliza kabisa.
Kwanza samahani mwandishi wa habari, mimi
Unataka kuniambia bwana Steve swala analoongea kwamba Yanga wapimwe, ili unalichukuliaje?
wapimwe nini? Yanga wana matatizo gani?
Wapimwe nguvu sasa zipi hizo?
Wana na nguvu hizo, nguvu zipi?
Mimi naambia tuna bange.
Kwa pila hilo wanalopiga Yanga, wapimwe nguvu gani? Timu zao ndo wapimwe nguvu, kwa sababu hawawezi kukimbizana na mpira wa Yanga na wachezaji wa Yanga. Wachezaji wa Yanga angalia mpira dakika 90, angalia kama Max Nzengeli ana mapafu ya mbwa.
Sawa.
Dakika 90 zote Max Nzengeli unakuta ipo kushoto, kulia, karudi kwa beki nini, anakimbiza mpira.
Na hicho ndicho kinachowafanya wapinzani wajue, je, Yanga wapimwe nguvu na nguvu hizo ni zipi unazojua nyinyi?
Mimi naona wana wasiwasi.
Mimi niseme
Nahisi wanahisi kwamba ndo kama yale ya Ulaya, Manchester United. Umeona kuna mchezaji mmoja anaitwa Rio Ferdinand. Umeona aisha kupima akasema anatumia madawa ya kulevya. Hicho kitu sasa hivi hakipo. Umeona mchezaji anaposajiliwa anakwenda kupimwa kwanza afya, anachekiwa kila kitu. Ndipo anapoingia uwanjani anasajiliwa, anasaini mikataba, anaenda kuitumikia klabu. Sasa utasemaje leo hii wachezaji wa Yanga wapimwe nguvu? Wewe una wasiwasi, wewe unaiogopa Yanga. Umeona timu yako haina kitu na ndio maana unaiogopa Yanga. Utasemaje wachezaji wapimwe? Umeona?
Wachezaji wa Yanga sio wavuta bangi, labda tuwaambie tu.
Ongezea hapo.
Labda nitumie hiyo kauli ambayo labda watu wana uwezi wewe ukawa umeshiba ugali samaki au ugali njegere alafu unataka kwenda kucheza na wachezaji wa Yanga. Huo ni ushamba na utaumia. Na watasema sana kwamba wanatumia labda madawa ya kulevya sio na nini, watazungumza sana. Uwezi ukamchukua mtu kama Mkwale, haya anakimbia kimbia tu uwanjani, haya hajulikani anaenda kwenye goli, anaenda kusaidia timu. Alafu unataka umfananishe na mtu kama Boka. Mtu anajua kabisa akichukua mpira lazima niupeleke kwa Dube, nikichukua huu mpira naupeleka kwa Mzize, nikichukua huu mpira naupeleka kwa Pacome, nikichukua huu mpira naupeleka kwa Maxi, nikichukua huu naupeleka kwa Alikamwe.
Alikamwe
Focused. Tumelepata?
mimi niseme
Sio wachezaji wa kuokota. Wewe unaenda Karume, unaenda Ilala, unaenda Magomeni, unamchukua mchezaji kwa sababu ameweka vidred. Na mimi nikwambie mtangazaji, hata wewe ukisukasuka tu kidogo vidred, ukipita tu Msimbazi pale wanakuchukua.
Umesajiliwa.
mkataba.
Unaonaje boli steka la boli Mkwala ile? Mchukuliaje Mkwala ile?
Mimi niwaambie wana Simba waache kuwa mazuzu. Nawaambia wana Simba waache kuwa mazuzu. Nyie mmekaa kuna calculations, mnakuja mtu anakuja anasema kikosi 7. Mimi niwaambie kwa kikosi cha Mkwala si Mikwala si nani, 300,000 kikosi cha Simba na sajili vizuri, sio wote nasajili vizuri na kuliko kwa. Mimi niwaambie na bodi ya ligi wamekuja na tamko kwamba comedy kwenye football zifutwe. Mimi niwaambie na kweli hili waliangalie. Kuna watu wanaochafua mpira. Huyo kama nani Medi anachafua mpira na wanakaa wanamwangalia, wanawafungia Haji Manara ambao wanahamasisha mpira. Wanawaacha watu ambao wanaongea pumba. Eti refu goli kipigwa moja, wai kwa wapi? Wai kwa wapi? Bodi ya ligi what a fair. Fair iko wapi? Wakae waangalie. Mimi ndio maana niko katika hayo. Kusema kweli inanipa raha mpaka sasa hivi na miaka 22 sijawahi kufanya mapenzi yote. Na sitaki mapenzi, sitaki demu, sitaki mwanamke sasa hivi. Niko free na enjoy na Yanga yangu.
Mimi labda niwasaidie tu kitu kimoja. Kuna taifa watumishi wake wa Mungu wanapata shida kama Tanzania.
Kama Tanzania Ha?
Tumelepata? Mtumishi wa Mungu amwombee apate mume. Mtumishi wa Mungu amuombee nyumba. Mtumishi wa Mungu bwana wewe mpaka kuombea timu ya kushabikia. Watanzania usidanganyike. Na mimi tu. Kama wewe uko kuna hospitali ya kunani ya kunini ya kuleta shape hii ile. Bwana wewe kama mdada umekaa kwenye ndoa miaka 6, kila ndoa ukiolewa inavunjika vunjika, usipate shida. Suluhisho lipo. Nenda duka lolote ambayo wanauza jezi ya Yanga, za nyeusi, za nyeupe, ama yani ya mkono. Wewe nenda kachukue, hata ukipita babani
Ukipata ile pita pita tu.
Utapata
ukikosa mwanamke, ukikosa mwanaume njoo Jangwani pale. Ukikosa mwana, narudia mara tatu. Ukikosa mwanaume njoo Jangwani pale.
Bwana mwandishi wa habari, mimi labda nikwambie tu kwa kweli, ukitaka raha kwa sasa hivi shabikia klabu ya Young African. Yanga kuna raha. We angalia hata vilabu vyote vya Afrika vinachungulia wachezaji wa Yanga. Angalia Mzize, tunasikia kwamba Mzize manani Mamelodi nani ya Wydad wanamtaka. Umeelewa?
Hiyo soka la taifa.
Wakina yao, wakina Boka. Boka kacheza mechi mbili tu, tayari vilabu vimeshaanza kumchungulia. Umeona? Kwa nini wasichungulie Simba? Kwa nini wasichungulie Azam? Wanaona Yanga ndio kuna wachezaji. Na ndio maana Yanga wachezaji wanaocheza Yanga kwa uchezaji wanaocheza, na ndio maana baadhi ya watu wanaleta maneno kwamba oh, wapime wapime wapimwe. Yanga jamani, engineer anachungulia wachezaji, anasajili mchezaji. Umeona? Wewe angalia, tumemtoa Lomalisa. Baadhi ya mashabiki tukaingia wasiwasi. Anamtoaje Lomalisa waziri wa maji? Anamleta nani zaidi ya Lomalisa?
Chuma kilichoingia.
Chuma kimeingia Boka. Angalia juzi kwenye mechi ya Azam.
GSM peponi.
Boka piga krosi.
GSM peponi.
Wale mabeki wa Azam wenyewe wanapapatika papatika wenyewe. Umeona?
GSM peponi.
Yaani kwa kweli Yanga kwa kweli sasa hivi engineer anatupa raha.
Asante GSM.
Yaani GSM kwa kweli mwaga pesa. Sisi tuko nyuma yako.
Baba
Na
Asante GSM.
tunashukuru.
mpaka sasa hivi tunajua kabisa umeleta maji, vinywaji, na sasa hivi tunakunywa, tunatumia vinywaji vya GSM tu.
Yes, tunashukuru. Yes, tunashukuru. Tunashukuru. Yes, tunashukuru. Watu. Na kwa
Asante GSM.
Hatuchukui vinywaji vya aina nyingine.
tuambie, na hapa kwenye vinywaji ngoja tuambie.
Sisi kwa kuisapoti Yanga yetu na kumsapoti GSM, kampuni ambayo inaitunza klabu yetu ya Yanga, tunatumia vinywaji vyake na tunatamani aanzishe biashara ya unga, unga ngano, sukari, mafuta, vijola, vyote aweke nembo ya GSM.
Hapa kwenye vinywaji Nimekwambiaje? Ya unga, mafuta, vijola, kanzu, sio mabusa. Bwana Aje GSM Uza chochote baba, tunanunua.
Hatutaki kitu kingine. Chochote sisi tutanunua.
Mashabiki wa Yanga ni wengi
Hadi haya mayeboyebo anaweka nembo ya GSM.
Ni wengi Tanzania kuliko
tunamsupport GSM kwa sababu yeye ndio anayesababisha sisi tunapata raha.
Nimechoka kunywa vinywaji ambavyo vinanipunguza nguvu za kiume. GSM lete juisi. GSM lete chipsi. GSM lete vyakula. Lete maji hayo tunywe. Wewe ndio GSM.
Yaani ngoja niwaambie, chochote unachokiwaza cha biashara lete. Wateja tu ubaya ubwela ubaya ubwela. Ubaya ubaya tu.
Ubaya ubwege. Kwani tulishawaambia, kwani nyinyi hamuogopi?